Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, nikwambie tu ya kwamba taarifa ambayo sasa hivi imechukua taswira kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msiba ama kifo cha mama yetu, naweza nikasema hivyo, ama dada yetu ni mwigizaji Grace Mapunda, mmoja kati ya wanawake ambao kwa hakika tayari wameshafanya mengi sana kwenye tasnia hii ya filamu na maigizo kwa ujumla. Tayari Nyundo TV tumeshafika hapa nyumbani maeneo ya Sinza, sehemu ambapo msiba upo, na mbele yako ni mmoja kati ya majirani, watu muhimu kabisa ambao huenda kawa wanafahamu mambo mengi kuhusiana na Grace Mapunda. Kaka, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Nikwambie pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Ya, shukrani sana, pole na wewe pia.
Sawa. Labda ungeanza kujitambulisha, labda wale ambao wanakutazama wafahamu kwamba unamwangalia nani hasa.
Okay, mimi naitwa Ibrahim Hamis Kitongi au Ibra Dadi. Yeah.
Unakwenda kama jirani.
Mimi ni jirani wa mama yetu Grace Mapunda hapa Sinza Vatican, ni jirani yetu wa muda mrefu tu. Ni mtu ambaye alikuwa anakaa sana hapo nje, tunaonana naye, tunasalimiana naye, tunacheka naye. Mambo mengi ya kijamii tunashirikiana naye kwa muda mrefu sana. Ya hapa katikati kama mwezi nafikiri miezi miwili alipotea. Mimi yani binafsi sikuwa namuona. Umeona? Kwa hiyo sababu yeye ni msanii, nikawa najua ni shughuli za kisanii, shughuli za kila siku. Unajua wasanii saa nyingine wanakaa kambi muda mrefu sehemu nyingine, hata miezi mitatu minne kwa ajili ya kushoot movie moja au tamthilia, si ndio? Kwa hiyo baada yani leo asubuhi naamka mimi simu yangu ilizima chaji, simu kubwa, nikawa na simu ya kitochi. Natoka nje kunywa chai, da nikasikia kwenye radio, sikumbuki ni radio gani, lakini nilisikia kwenye radio kwamba mama yetu Grace Mapunda amefariki katika hospitali ya Mwananyamala. Hawezi kuamini, chai yenyewe ilikuwa nzito, bidi niache alafu nisogee mbele kidogo kwenye nyumba yake ili nikahakikishe ni ukweli ambayo anasemwa. Nikafika pale nikakutana na maturubai viti viti, kuulizia pale nikajua ni kweli Mungu ampokee. Alikuwa ni mama mmoja ambaye anashirikiana sana na watu kwa mambo ya kijamii mbalimbali. Kwa hiyo msiba wake ni pia ni funzo kwa kwetu sisi ambao tumebaki. Umeona bwana, msiba wote ni funzo, lakini yeye ni msanii, kioo cha jamii, alikuwa anaishi na watu vizuri. Kwa hiyo yani picha hiyo tu yani imeleta funzo kubwa sana mtaani kwamba huyu alikuwa ni msanii, mtu mkubwa ambaye anafahamika sana, lakini anajihusisha kwenye mambo ya kijamii na watu wote kama sio msanii, yani anaishi normal life kabisa.
Sawa, mara baada ya wewe kufika nyumbani kupata uhakika kwamba kweli mama yetu tupo naye, ulijaribu kupeleleza ama ulijaribu kuuliza ama ulifahamu kipi chanzo ambacho kimepelekea kufariki kwake hasa?
Kwa muda ule ambao mimi nilifika haikuwa rahisi kuanza kuuliza mambo hayo kwa sababu pia watu walikuwa wachache mno. Umeona, yani kadri muda unazidi kwenda tunakutana na ndugu zake, tumekutana na kaka yake, watoto wake bado wako ndani sijaona, lakini tumesikia tu alikuwa anaumwa nini bado hatujajua. Kwa nafikiri mbeleni tutafahamu zaidi. Ya mimi siwezi kuongelea kuhusu ugonjwa wake sababu sikuwa nafahamu. Na hata kama ningefahamu pia yani nisingeweka wazi, sababu mimi sio mtu ambaye anahusika na mambo ya kifamilia, ni mimi jirani tu wa kawaida.
Sasa nimekuuliza hivyo kwa sababu inapokuwa inapotokea mambo kama haya kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Wengine watasema hivi, wengine watasema hivi.
Sifahamu, sio muongo, sifahamu.
Vile ambavyo mmeishi naye mtaani hapa alikuwa ni mama wa design gani hasa?
Kama nilivyoongea mwanzo, alikuwa ni mama ambaye anaishi na watu vizuri, ni msanii mkubwa muda mrefu. Kwa sisi wadau wa hii sanaa tunamfahamu Mama Grace kuanzia muda mrefu huko Kaole, unajua kuanzia maigizo mpaka leo hizi tamthilia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyokuwa umaarufu wake ule na jinsi ambavyo alikuwa anaishi na watu ndio kitu ambacho kinanishangaza na kinaniingia funzo kwamba yeye umaarufu aliweka pembeni akawa anaishi na watu na jamii yake kama kawaida, kama sio msanii, kama mtu wa kawaida yani ambaye anashikana kwa misiba, alikuwa anashiriki kwenye matatizo ya kijamii, anashiriki, naona. Yeah.
Ulishasikia taratibu zote za mazishi labda kwa muda huu ambao umefika?
Taratibu za mazishi ndio nafikiri nilikuwa nasikia pale hawa waigizaji sio ni viongozi wa Huba walikuwa wanajaribu kuongea na familia, lakini sijajua mwafaka wake, sababu sisi tunasubiri pia tutoambiwe, sababu sisi ni watu ambao tunapokea taarifa tu. Ya mpaka sasa hivi bado hatujapewa taarifa rasmi msiba yani mazishi yatakuwa vipi, yatakuwa lini au wapi, bado hatujaambiwa.
Sawa basi, nikutakie pole na twende pamoja tuone kipi ambacho kitajiri msibani.
Shukrani sana ndugu yangu.
Na mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, kama niliweza kuambia kwamba tupo msibani, sehemu ambapo msiba wa mama yetu ama naweza nikasema dada yetu Grace Mapunda ulipo. Na mbele yako ni miongoni mwa majirani, watu wa karibu kabisa wa marehemu. Nazungumza naye watu waambie vile ambavyo wameguswa na msiba huu. Dada, pole kwa kazi kwanza.
Asante.
Natamani nifahamu kwanza kwamba unaitwa nani na Grace Mapunda alikuwa nini, unaishi naye vipi hasa?
Mimi naitwa Sofia. GRACE MAPUNDA ni jirani yangu. Ni hivyo. Jirani yangu tunaishi vizuri. Kwa namfahamu kwa kazi zake, pamoja na kazi zake lakini pia ni jirani yangu kama nilivyosema.
Taarifa ya msiba kwako ulipokea kwenye mazingira gani? Alikuambia nani na uliambiwa ukiwa upo wapi?
Taarifa za msiba nilizipokea nikiwa hapa hapa kwa sababu mimi siishi huku na huku nakuja kwa ajili ya biashara zangu tu. Kwa hiyo baada ya kufika hapa asubuhi niliona magari tu mengi yanakuja hapa yanapaki. Baadaye naona familia yake ambao watoto wake wameshuka pale, tukasalimiana nao wakaingia ndani, lakini niliona katika hali ya kawaida. Lakini wakati wale watoto walikuwa na wenzao wameongozana nao. Jamani, ikabidi tuwaulize wale, jamani vipi mbona kwema? Sababu kuna hali fulani ukiangalia unaona hapa sio kwema. Lakini wale wenzao wakatufahamisha kwamba sio kwema, hatupo naye mama yetu hapa. Ndio nilipata hizo taarifa kwa asubuhi ya leo.
Mara mwisho wewe mama yetu GRACE MAPUNDA ulionana naye lini na ulizungumza naye nini?
Mara ya mwisho kama wiki mbili tatu nyuma niliwahi kuingia ndani kwake, kwa sababu pamoja na ujirani pamoja na nani, lakini pia ni rafiki yetu yani. Kwamba ni mama mmoja ambaye ana upendo sana. Kwa hiyo wakati mwingine watu tunaingia hata alikuwa kwenda kumsalimia, na hata yeye huwa akitoka hapa hatupiti, haachi kutusalimia. Lakini waza ukakaa siku mbili, sijamuona mama, ngoja nikamsalimie. Nikaingia ndani kwake, tukapiga story nyingi. Nakumbuka kwenye huu msiba wa Dida huu, niliingia ndani kwake nikawa tunaongea ongea tu mambo ya msiba wa Dida. Tumeenda bwana, tumeenda kutoa pole. Kwa hiyo ni hivyo tuliongea tu vitu vingi, story story za kawaida. Basi la tena juzi kwenye Jumatano nilimuona, lakini wakati namuona mimi nilikuwa kwenye pilika pilika zangu na alikuwa kwenye pilika pilika zake, labda alikuwa anatoka anaenda na safari zake. Ni hivyo, lakini tukusalimiana kwa sababu alikuwa kwenye pilika pilika, mimi nilikuwa kwenye pilika pilika zangu.
Alishawahi kukusupport kwa namna yote kwenye biashara yako ya chapati?
Kwa kweli GRACE MAPUNDA ni mteja wangu, ni mteja wangu sana, ananiungisha sana biashara zangu. Mteja wangu wa supu, chapati hapa. Kwa kweli kila siku asubuhi lazima breakfast chapati kwangu.
Utakwenda kumkumbuka design gani?
Namkumbuka kwa mengi kwa kweli. Namkumbuka sana Mama Grace, alikuwa mcheshi, alikuwa na upendo. Mama mmoja hivi ambaye da kwa kweli siwezi sijui nisemaje kwa kweli. Ni vingi vingi, lakini vingi ni mazuri na nitamkumbuka kwa mazuri yake.
Ulivyosikia ama ulivyoambiwa, kipi ambacho kilipelekea kufariki kwake?
Yaani mpaka sasa hivi hatujapata taarifa rasmi ni nini hasa kimemuua, kwa sababu unajua ni jambo ambalo limetokea ghafla sana. Kwa sababu unajua mtu tumemuona kama ninavyokuambia tumetoka kumuona juzi. Tukasikia tu anajisikia vibaya. Kwa hiyo tulichukua tu ni kawaida kwa sababu tukamwona tu baadaye ametoka, tukaambiwa yuko kaenda hospitali, tukajua tu ni kawaida kawaida, lakini ghafla tukasikia kwamba amekufa. Kwa hiyo bado hatujajua ni nini ambacho kimemuondoa mpaka dakika hii. Hajapata taarifa rasmi kabisa.
Kwa vile ambavyo umeishi naye, unahisi ni jirani wa design gani hasa amempoteza?
Kwa kweli mimi kwa upande wangu kijizungumza mimi kama ni mtu muhimu sana kwa kweli. Tumempoteza mtu muhimu, tumempoteza msanii mkubwa tumempoteza, ni hivyo.
Sawa, mimi nikupe pole na mengine labda tuweze uwezo kuambia lolote ndugu na jamaa ambao wamegusa msiba huu.
Kwa kweli kila jambo wamshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu awape nguvu ndugu wa marehemu. Ni hivyo.
Asante.
Asante na wewe.
Jamani, asanteni.